Mosi, utekelezaji wa mifumo ya kisasa ya kidigitali kuhakikisha wanachama na wasio wanachama wanasajiliwa katika mfumo wa MOVE. Pili, kurahisisha mchakato wa uanzishaji wa benki ya ushirika kuhakikisha kila chama cha ushirika kinanunua hisa kwa ajili ya kuimarisha mtaji wa benki ya ushirika ambayo inategemewa kuzinduliwa rasmi mnamo Mei 2024. Tatu, kuhamasisha mfumo wa ushirika kujiendesha kibiashara, na hili litarahisisha vyama vya ushirika kutokuwa madalali wa mazao ya wakulima na kuhakikisha vinakuwa na vitega uchumi kwa ajili ya kukuza mitaji yao, mfano uanzishwaji wa mashamba darasa. Nne, kuboresha sera, sheria na usimamizi wa ushirika. Tano, kuhamasisha ushirika kwenye sekta mbalimbali na makundi maalum, na hili ni lazima kuhakikisha walemavu na vijana wanakuwa sehemu ya wanaushirika kwa kuwahamasisha kujiunga na ushirika. Sita, kuimarisha uwekezaji wa mali za ushirika katika uzalishaji. Mrajisi msaidizi mkoa unapaswa kuhakikisha GCU Limited inatekeleza mipango yake iliyojiwekea ikiwa ni pamoja na ufufuaji wa kiwanda cha Oil Mills msimu wa 2024-2025, na niwaombe taasisi za fedha mliopo hapa mjitokeze kukopesha chama hiki kwa ajili ya kuhakikisha mali za ushirika zinazalisha kwa tija. Saba, kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuendeleza sekta ndogo za ushirika.
Ukarabati wa kiwanda ni mpango wa muda mrefu, tumeupanga siku nyingi, lakini ulikuwa unakwama kutekelezwa kwa ajili ya kukosa mikopo kutoka benki. Lakini tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Dodoma juzi, ameagiza vyama vyote vya ushirika vilivyo na viwanda chakavu vikarabatiwe. Kwa hiyo tutavikarabati ili wanachama waweze kupata bei nzuri.